E bana, mambo vipi? Tumekutana leo tena hapa, tuko maeneo ya Nyakato, mtaa mmoja unaitwa Meko huku. Tutapiga story na msanii kutoka kanda ya Ziwa anaitwa Idea. Baki na sisi hapa, hii ni BM Online TV, mimi ni Karen Torres Bomani.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
Mambo vipi mzee?
Shokari, shokari.
Uko poa kabisa?
Sana sana sana.
Okay, sawa. Toka tumekutana ni muda mrefu kidogo umepita.
Yani
Kuna kazi ulikuwa unazifanya za hapa na pale. Na uliniahidi kwamba kuna kichupa utakitoa na nimeona kazi imetoka. Ina muda gani?
Mpaka saizi kuna ni siku kama 7. Siku 7.
One week.
One week.
Okay, sawa. Na mapokeo ya mashabiki zako kwa hii kazi yako, kazi yako hii ni ya tatu nakumbuka.
Yeah, ya tatu.
Mapokeo yakoje tofauti na zile kazi zingine ambazo zimeishapita?
Kikweli mapokezi ni makubwa sana tofauti na jinsi ambavyo ningefikiria kuwa, lakini mapokezi yako vizuri. Ukiangalia upande wa viewers like pia watu wamepokea vizuri, comment tofauti tofauti, yani kikweli mapokezi yako vizuri sana. Namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Kazi yako tumeona ni nzuri, kichupa kimekaa freshi. Ni nani amefanya hii ngoma kuanzia audio mpaka video?
Production ya audio nimefanyia kwa Miss Kamanda, anapatikana Meko Nyakato. Yeah, kikweli ni bonge moja producer ambaye nimekuta mdundo. Tukaamua tufanye kazi na nimuelewa sana. Upande wa video nimefanya na Saimako. Yeah, kwa hiyo nimeangalia audio imekaaje na inamhitaji director gani anaweza kafiti kwenye audio yangu. Nikamtafuta Saimako tumefanya kitu.
Okay, sawa.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi kwako kiasi gani au ilikuia vigumu kiasi gani kufanya kazi na huyu producer?
Changamoto zipo, si unajua mara nyingi maproducer tunasumbua sana. Tunasumbua sana. Kwa hiyo upande wa kufanya vocal vitu kama vile, lakini hakijashindikana kitu, tumetoa kitu kikubwa sababu kikubwa ni uvumilivu wa kazi. Ili kazi iende vizuri lazima mkae, mvumiliane, umeona? Ya, kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa. Ni alikupigia simu kwamba kuna beat njoo ufanye kazi, au wewe katika harakati zako za hapa na pale umepita studio ndo ukakuta beat ukaipenda ukafanya kazi, au ilikuwaje?
Ya, kunipigia simu, lakini wakati nipo Dar nilitamani nifike Mwanza nifanye kitu kikubwa. Yeah. Kwa hiyo nimefika studio nikakuta kuna mdundo, nikaona humu nakaa. Ya, nikafanya kitu na kikaenda sawa, hatukushindwana.
Okay, sawa. Tumeona umeshirikiana na mwanamuziki kutoka Mwanza. Ni nani huyo?
Huyo msanii anaitwa Ngeta.
Ngeta.
Ngeta, ya, Ngeta. Mimi Ngeta kumshirikisha kwenye ngoma yangu, kuna ngoma fulani aisha kutoa ilikuwa inaitwa Kidume na Nesa.
Kidume na Nesa.
Ya, kwa hiyo nilivyomsikia Ngeta nikaona da anafiti kukaa kwenye ngoma yangu. Nikampigia simu, kaja akasikiliza kazi na hakusita, tukafanya kazi na kitu kimetoka kikubwa sana.
Okay, sawa. Ngoma ni nzuri na kichupa ni kizuri pia. Una mpango gani kwenye hii nyimbo yako ambayo umeitoa sasa?
Yaani mpango?
Yaani labda show, kuandaa na nini hivyo.
Show zipo na show tayari zishaanza kuingia, simu tofauti tofauti napokea, mikoa tofauti tofauti napokea. Ni njia ya makubaliano, yani unajua ukifanya kitu kikubwa, kitu kizuri lazima kiende. Ya, kwa hiyo show, yani simu nyingi sana napokea kuhusu ngoma yangu, show nyingi sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna wasanii, kuna vitu vingi sana mnakutana navyo. Labda una watu wanakusupport ambao wako nyuma yako au una management yoyote?
Sipo katika management, lakini ni support ya wadau tofauti tofauti ambao wana support muziki mzuri. Kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ambao ndo wako nyuma yako na tukiona kila kitu cha Idea kwa kuna watu ambao wanakusupport.
Wapo support.
Okay, sawa. Tofauti na kazi ya muziki, kuna kitu gani kingine ambacho unakifanya nje na muziki kabisa?
Nje na muziki. Tofauti na muziki, mimi kabla ya muziki nilikuwa nachimba madini ya dhahabu. Yeah. Sana, sana.
Vizuri.
Kwa hiyo uniambie kitu kuhusu dhahabu. Naelewa. Na nikaingia kwenye muziki, kwa hiyo nawekeza kwenye dhahabu, muziki, vitu kama hivyo. Lakini dhahabu ndio imenifanya mimi nikaingia kwenye muziki.
Umeanza kupenda lini muziki? Yaani kwa sababu ya unafanya unapenda au unafanya kwa sababu ni biashara?
Mziki nafanya biashara alafu pia ni fani yangu. Yeah, na ndio maana nikatoka kule kwenye mambo ya madini nikaingia kwenye mziki. Yeah.
Okay, sawa. Game ya Bongo Flava imekuwa inabadilika badilika. Unadhani yani imekuwa haikai sehemu moja?
Yeah.
Leo wanamuziki wanakuwa hivi, sio kama ile Bongo Flava ambayo tumeizoea toka zamani na hip hop ile ambayo tumeizoea siku hizi. Tunaona hata hip hop pia wanamuziki wanatoa inachezeka hivyo. So unaona ni kuna tatizo kwa wakongwe wa muziki au ni nyie ambao mnafanya muziki wa kizazi kipya ndo mnakosea, au unaona kuna shida gani hapo? Maana imekuwa leo mnaimba hivi kwa staili tofauti tofauti hivyo.
Mi nadhani kipya siku zote huwa ni kipya tu na cha zamani ni cha zamani. Nasema hivyo na maana gani? Mziki unabadilika na mziki unabadilika na mara nyingi tunafuata soko likolalia. Kweli mziki umebadilika. Yeah, kwa hiyo tunafuata soko likolalia na ndio maana tunafanya mziki kama huo. Ila tukitaka turudi huku tuna uwezo wa kurudi, lakini tunaangalia mziki umekaa wapi kwa sasa hizi.
Okay, sawa.
Yeah.
Mwanza ina sifa kubwa sana ya kuwatoa wasanii wakubwa, kwa mfano Fid Q, Young Killer, kina Baraka na wengine wengi. Lakini wanamuziki wa kizazi kipya kutoka Mwanza wamekuwa wakiwalalamikia mabraza kwamba hawana mchango wowote kwao. Unadhani kuna tatizo gani au ni kitu gani ambacho kinasababisha wasiwasapoti nyinyi wasanii wachanga kutoka Mwanza?
Siwezi kulisema sana hili sababu sijawahi kuwafuata kuomba wanisaidie.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuwasemea vibaya sababu sijawahi kuwafuata. Ila pengine ningekuwa tayari nishawafuata, wakakataa kunisaidia ningesema. Lakini
Lakini unayasikia haya malalamiko ambao wasanii wenzako wa Mwanza ambao wanakuja kwa sasa, haya malalamiko unayasikia wakiyasema?
nini unasikia ndio, lakini huwezi ukatilia maanani sana sababu unajua kuna watu wengine wanaongea tu, wanaongea lakini haija kunitokea. Lakini kama imenitokea ningeweza kulizungumzia hili.
Okay, sawa. Kuna maneno yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Baraka pamoja na Braza Dudu Baya. Kwako wewe unayachukuliaje haya maneno yanayoendelea kati ya Baraka na Dudu Baya? Kwa sababu Dudu Baya tunamchukulia ni msanii mkubwa na ni hivyo ni wa muda mrefu kutoka Mwanza na ana heshima yake pia kwenye game ya Bongo Flava.
Sana. Sana.
So Baraka ni mdogo kwa Dudu Baya. Kwa haya maneno yanayozungumzika na anayomtupia Dudu Baya, kwako wewe unachukuliaje na una kipi cha kumshauri Baraka?
Mimi cha kumshauri Baraka kwanza akamkosea sana Dudu Baya. Huwezi ukamtukana Dudu Baya, ukamwanika kwenye mitandao ya kijamii, unaandika caption maneno mengi, unamtusi. Unajua mkubwa ni mkubwa siku zote. Na mkubwa pia hata kama amekosea basi kuna njia ya kumuita mkubwa, mnakaa mnazungumza, lakini sio kutumia ule muda kuanza kumwanika mbele za watu hivi watu wanaona unamtukana. Yaani kikweli Baraka kabugi sana. Sana, kamkosea sana Dudu Baya. Mimi pia sijapenda kwa kila ambacho kinaendelea, sijakipenda. Yaani inabidi wakae wayajenge, na Baraka ni mdogo siku zote. Akae amwombe msamaha Dudu Baya, wasameane, aishe. Ya hivyo, lakini kabugi sana. Yaani katika 100% Baraka nimemshusha, nimemkata kabisa. Ya.
Okay, sawa. Kwa mfano umeletewa Naji hapa pap. Vipi mzee?
Naji. Naji mbona safi tu.
Yaani safi safi kivipi?
Sikupiga naye story?
I don't sio kupiga naye story, kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Naji mapenzi? Naji. Naji mzuri sana. Sana. Ila Naji mzuri lakini hanifai.
Hakufai. Okay, sawa. Kwenye game ya Bongo Flava na industry nzima, mwanamke gani ambaye anakuvutia, ambaye unatamani kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi? Yaani ambaye ukimuona unasema huyu anaendana na mimi, yani tunaweza tukaenda sawa.
Da. Kuna mtoto yule nani, yule nani. Kaimba nyimbo fulani hivi inampa papa sijui na Gigi.
Nyimbo gani? Ah, Gigi.
Gigi, Gigi kikweli da anatamanisha sana. Mapicha yake manini, yani lisafi sana, ni msafi, unaelewa?
Wewe umejuaje Gigi ni msafi?
No, yani ukimwangalia tu picha zake anazoziposti, natamani yani nijue usafi wake kiundani, lakini huko ndo tunaelekea zaidi. Ya, yani kikweli Gigi, Gigi.
Gigi na Amba ni marafiki na tabia zao kama zinaendana.
Yeah.
Kwa nini usimtamani Amber Lulu ukaja ukamtamani Gigi?
Da, ambalo siwezi.
Kwa nini?
Siwezi, ambalo siwezi.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Ambalo siwezi.
Mchafu. Mchafu Amber Lulu. Siwezi kutembea.
Mchafu kivipi?
Yaani siwezi kutembea na Amber Lulu. Kwanza na yeye hawezi kutembea na mimi.
Kwa nini? Kwa nini?
Amber Lulu. Sitaki nimzungumzie sana lakini siwezi kutembea na Amber Lulu. Sio type yangu kabisa.
Kweli?
Kabisa.
Mbona ni mwanamke mzuri na anavutia kama wanawake wengine?
Tunatofautiana, mzuri kwako, mzuri kwa yule, lakini kwangu si mzuri.
Okay, sawa. Una kitu gani cha kuambia mashabiki zako kuhusiana na ngoma ulioitoa au ujio wa ngoma nyingine tena?
Mimi ningependa kuambia shabiki zangu ambao wanapenda muziki mzuri, nadhani tena tayari ndio hii hapo. Ni bonge moja la goma, bonge moja la hiti. Na watu mapokezi yao sio madogo sana, bali ni mapokezi makubwa ambayo mi pia yananipa faraja, yananipa matumaini. Ya, kwa hiyo hivyo, lakini tuendelee kusapotiana. Kuna kazi kubwa ambazo zipo, yani sio tena hii. Yani si tumeachia tena. Kwa hiyo kuna magoma ambayo soon ni magoma kweli. Na huu moto ambao tumeanza nao, tumekuja nao hivi, sio moto wa kulala tena yani. Yani ni magoma juu ya magoma, hamna ambacho kinashindikana.
Okay, sawa. Labda tutegemee collab kubwa na msanii yoyote.
Kolabo zipo, lakini sitaki niziweke wazi kwa sasa hivi, lakini ni kolabo za watu ambao ni wakubwa ambao wamenitangulia kwenye game, unaelewa? Kwa kolabo zipo na hivi karibuni pia ni baada ya hii ngoma tena kuna kolabo nitaachia, yani hivyo kolabo zipo nyingi sana.
Msanii gani wa kike ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Wote natamani kufanya nao kazi. Wote.
Ambaye unaona anakufaa?
Inategemea na ngoma ambayo nimeandaa inamfanani na mkanani anakaa kwenye ngoma yangu, lakini wasanii wote ni wazuri, naweza nikafanya nao kazi.
Okay, sawa, asante. Kila la heri mzee.
Shukrani sana.
E bana, tulikuwa tunapiga story na ID, msanii kutoka kanda ya Ziwa. Usiache kulike na kusubscribe channel yetu ya BM Online TV. Mimi ni Karen Torres Bomani, tukutane tena muda mwingine na wakati kama huu. Bye.